Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Yaani kipimo cha Simba ajue kabingwa imechafuka, ndio akutana timu kama kina Yanga hii inakupiga nje ndani, ndio kama kwa National. Yaani sisi na National hatuna tofauti. National amempiga chuma mbili, akampiga chuma moja, sio? Sisi tumempiga chuma saba. Ukisema Yanga na National, Yanga ni bora kuliko National kwa sababu sisi tumempiga vibaya kuliko National. Yaani sisi ndio kipimo tosha katika ligi ya ndani, sisi ni kipimo tosha kwa TBS ya Afrika. Yaani timu yote barani Afrika wajue kama wao ni bora, ni lazima wakutane na Yanga Afrika, wapewe laza, wapewe testi. Leo Mamelodi wanacheza, utaona sasa jinsi anavyokutana na wale watu, lakini amekutana na Yanga amepigwa. Yanga Afrika achana nayo mzee babu. Lakini ubora huu wa Yanga unafanya kazi kubwa na tajiri wa mpira barani Afrika kwa sasa, Ghalib Said Mohamed GSM. Mambo yanayofanywa sasa hivi yanafanywa mambo makubwa sana, pamoja na rais kijana, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Profesa Engineer Hersi Said, inafanywa chini ya msaidizi wake Makamu Arafat, ndio makamu mjanja kuliko makamu wote.
Azam Simba amebakisha mechi nyingi zaidi ikiwa na Azam FC, kwa maana mechi ngumu. Azam yuko na Mungo yupo ugenini na anaenda kwa Dodoma. Prediction yako kwa Simba msimu huu, pengine akaangukia nafasi ya tatu?
Sio nafasi ya tatu. Kulingana na changamoto za marefali, kulingana na changamoto za hata mechi ya leo refali wa masaidia tu amabeba. Simba mwaka huu ni lazima acheze playoff. Hana kikosi cha kwenda shirikisho wakabingwa, hana kikosi hicho. Akienda kwa timu yake hii, maana yake kama taifa tapata aibu, bendera itakaa nusu mlingoti, ataweza kupigwa chuma tano au chuma sita. Si ndio kikosi hiki kimeenda kuna kabingwa? Timu gani ambayo imetia aibu? Ndio Simba peke yake katika ile timu nane imepigwa nyumbani na ugeni, tena sio kupigwa na mpira mkubwa kuliko timu yoyote. Sasa ubovu wa Simba maana yake msimu huu wana kila sababu waende kucheza playoff na ndugu zake kina Mtibwa, waende playoff na kina Ruvu Shooting kule chini wakapambane, ili mwakani ikiwezekana ashuke daraja au mwakani akibaki ligi kuu ajifunze aende kutafuta wachezaji wakubwa. Kipindi namtambulisha Joseph Gwede usiku, so alisema nani? Au sasa
Mmepigwa.
Mnatambulishaje mchezaji usiku? Ndio yule ametia, yaani ndio leo kuna kidonda amekitoa. Yaani leo tulichokifanya mdogo wangu ni sana binadamu mwenye figo moja, tumeliondoa ile figo. Ndio leo tumechomfanya Simba. Yaani leo kaka, tulichokifanya ni kimoja.
Mmemalizia.
Si timu yao ni bovu, uongozi wao si mbovu, mashabiki wanalalamika. Tumechukua maana yake petroli, tumemwaga, tumeweka kibeti pa.
Tumalizie hili mwalimu, ulitoa masaa machache GB 64 atoke. Rai yako kwa viongozi wa Simba, kwa wasema ukweli ambao wanajiita kina GB 64 ni ipi? Pengine klabu zinabadilika kwa watu kusema ukweli.
Kwanza na huu una ukweli, nizungumza ndugu yangu Sam Simba kwa zungumza msimu huu ligi kuu Tanzania bara timu yake inapo changamoto walikuwa wanampiga mawe. Mchome amezungumza, amesema ukweli kwa sababu amemuogopa Mungu, ameogopa kutotenda dhambi. Amesema ukweli. Mashabiki wa Simba wanataka kumpiga. GB 64 amesema ukweli. Yaani hao watu ambao wanasema ukweli, kama mnasema kama anasema uongo, mbishane kwa hoja. Kitu ambacho tunakifanya ndugu zetu viongozi wa makolo, kwa nyanyasa, kwa ziba mdomo watu ambao wanaamua kukosoa, maana yake tunaita ni udikteta katika mpira. Hao ni maana yake tunaita viongozi wa shamba, viongozi wa soko na maarifa, viongozi ambao wahitajika katika mpira wetu. Leo rais wa nchi hii, waziri mkuu wa nchi hii, mawaziri wanakosolewa na wanakubali. Utasikia mtu anatekwa, utasikia mtu sio anakamata kwa polisi. Kuna uhuru, freedom of speech, tunazungumza, si ndio? Tunazungumza maana yake, lakini tuzungumze maana yake tusitukane mtu, tunazungumza maana yake tusivunje amani ya mtu. GB 64 maana yake sio gaidi. GB 64 maana yake ni mtu huru. Yaani kaka wa watu, maskini wa watu, Mungu amempenda, amesema kulingana na maisha yake huyu auze maandazi asaidie watoto wake. Lakini kuna watu ili atake kidogo ambacho tukipata wanasema hapana, huyu mtu asiuze maandazi, watoto wake wafe na njaa, mke wake apate shida, haende gerezani. Kwa maana yake iko ni kiwango gani cha roho mbaya ya viongozi wa madunduka ambao nao hajafanya kosa lolote, amesema timu yao ni mbovu na ushahidi upo. Leo timu yao mbovu sio mbovu? Hajafungwa na Yanga, hajafungwa na Mashujaa, hajafungwa na National, hajafungwa na Mlandege, hajafungwa na kila timu. Yaani ndio timu ambayo tunasema ni kama pombe ya ngomani au kama mlevi. Kila mtu ambaye ana nguvu anaweza kumsukuma mlevi akadondoka. Ndio Simba ambayo anachokifanya. Kwa maana yake ubovu wa Simba, msitumie silaha yenu kuja kuwahukumu watu maskini ya watu. Msitumie silaha yenu maana yake kuja kuwaumiza watu. Mungu anaona, dunia inaona. Leo unamtendea mabaya hivi kijana wa watu, Mungu atasema naye siku ya mwisho. Haya madaraka unang'ang'ania kuna nini? Yaani wewe kiongozi unapata faida gani? Au unapata manufaa gani ukiang'ang'ania timu ambayo inafanya vibaya, timu haikusaidii, haulipi mshahara?
Hao ndio Yanga nasema, au unaongeza sifuri, ndio maana hataki kuondoka. Viongozi ambao hawataki kuondoka, maana yake tafsiri yake hao, maana yake unanufaika na hiyo timu.
Kila la heri.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.